Kwenye hili jambo, kupokea taarifa na kuijadili. Waheshimiwa madiwani, naomba tufahamu jambo moja. Serikali waliotoa huu mwongozo wa kwamba diwani anapaswa apate taarifa siku 7 kabla, walikuwa na maana kubwa sana. Maana yao ni hii kwamba kama kwenye taarifa uliopewa siku 7 kabla, ukiwa nyumbani kwenye kata yako unasoma kwamba darasa limejengwa kwenye shule yako na unaona darasa alipo, ili siku ukija hapa ndani ujenge hoja kwamba darasa kwangu alipo. Sasa hatuwezi kupokea kitu ambacho leo hii kimetekelezwa. Ukisoma hapa kwenye hizi karatasi, amelipwa, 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 amelipwa. Karatasi nyingi zinaonyesha kwamba amelipwa na madarasa yamejengwa, lakini hatuna ground yoyote tulionayo. Yaani hamna anayejua, hamna aliyesoma hii taarifa, amekutana nayo hapo ukumbini. Siku 7 kabla zile za serikali zilikuwa na maana kubwa, ili unapotoka kwenye kata yako na ili kablasha unakuja hapa unajua kabisa kwamba kwenye kata yangu kilichoandikwa humu kweli kipo au hakipo. Sasa hizi tukianza kupitishana humu, ni tutafanya mambo haraka haraka, tutakuwa hatujawatendea haki wananchi wa Makete, tutakuwa hatujawatendea haki. Ni lazima hapa urudi nyumbani uoanishe kilichoandikwa humu na kwenye kata yako kipo au hakipo, ili tukiambiwa pokea, upokee kitu ambacho unakijua. Kwa mimi siamini kwamba tuna muda saa hizi wa kujadili hili jambo hapa ndani la kwamba kuna madarasa yamejengwa, kuna stendi Kimani, kuna shule sijui imefanywa nini. Hivi natakiwa tupate muda wa kupitia mmoja mmoja aangalie kwenye kata chake, hiki kitu kipo, hizi fedha zililetwa, hizi fedha zilizoandikwa nililipwa, hajalipwa, ni kweli zimefanyika, ili tunapopokea tupokee kitu kizuri na tujadili kitu ambacho tunakijua. Ndio maana serikali ilitoa siku 7 ili upate muda wa kutafiti hiki kilichoandikwa kiko sahihi. Nataka turejee kitu kimoja. Pale Geita, kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita, juzi mmeona rais akimuondoa mkurugenzi kwa sababu ya milioni 400 za ununuzi wa gari. Yalitokea kwenye makablasha kama haya kwamba watu wamekaa nao nyumbani wakajifunza kwamba kilichoandikwa humu sisi hatukipitishwa kwenye baraza. Sasa tukisema leo hii tukae hapa tuanze kujadiliana hiki kitu, kwanza ni makaratasi mengi. Ukifungua hapo ni karatasi nyingi, zaidi ya karatasi 20 30. Hatuwezi kutumia muda kujadili fedha za wananchi wa Makete kwa dakika chache kama hizi. Mimi kwangu kama ni kupokea tutapokea, lakini tusijadili na wala tusipokee kwa maana ya kwamba tumekubaliana na kilichoko ndani. Tupewe muda wa kujadili jambo. Hata kesho tunaweza tukairisha mafunzo tukapata muda wa kujadili taarifa ili tuende salama na kila mmoja aondoke na nafsi yake.